Nimejua
Umenitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una amani? Una amani? Amani ipo ya kutosha. Eh? Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa kuniamini. Umenipaka mafuta kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante Mungu kwa sababu sifa na utukufu zinarudi kwako. Baba, kuna watu wana magonjwa, kuna watu wana shida, kuna watu wana tabu. Yesu, kuna jambo nataka ufanye, ni katika jina la Yesu. Asante Mungu, amen.
Amen.
Yes, haleluya. Asante Mungu mbinguni awabariki sana. Hebu mwambie jirani yako leo ni zamu yangu. Mwambie jirani yako leo ni zamu yangu ya kukutana na Mungu aliye hai, ya kukutana na Mungu aliye hai.
Leo ni zamu yangu kukutana na Mungu, kukutana na Mungu aliye hai.
Amen. Mungu amenileta Tunduma mpakani na Zambia hapa. Kuna kitu Bwana anataka aseme na watu wake, lakini uwe na amani. Niliposimama tu sijasikia kuimba, lakini nitaimba mwishoni. Tuombe neema ya Bwana. Amen.
Amen.
Kwa sababu tunapenda sana kutembea na wingu la Bwana. Amen. Hata kama na nyimbo 50, 60, lakini ukisimama ukisikia kwamba kitu fulani kinataka kusimama na vitu vingine viendelee, basi unatii Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ninaamini kwamba Bwana kuna sababu zake. Amen.
Amen.
Nyosha mkono namna hii. Sema: Baba, katika jina la Yesu, leo ni zamu yangu mimi ya kukuona Bwana kwa viwango vya ajabu.
Leo ni zamu yangu kukuona Bwana
Asante Mungu kwa sababu umeniweka hapa, kuna sababu zako za kimbingu, katika jina la Yesu, amen.
kwa sababu
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa wao. Kwa wale ambao hatukuwa nao, kwa wale ambao hawakuwepo. Haleluya. Yes. Amen. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao toka ile siku ya Jumanne, basi niseme kwamba unajua sisi wainjilisti tumezoea punch, zikiondoka punch. Yes, kuna punch imeondoka hapo. Nasikia uwepo na kata. Amen. Haleluya. Basi kwa majina yangu niseme ninaitwa Pastor Nyundo, niko Njombe pale. Nipo katika huduma ya Wapo Mission International, lakini pia ninawapenda sana.
Amen.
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 Nimekuja Tunduma, kuna sababu za Mungu aliye hai. Amen. Basi lakini kabla sijaendelea na huduma, nikawa nimesikia kwamba unajua mmeimba vizuri jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na mlipoimba ninyi, nimeimba na mimi pamoja na nyie. Amen. Nimeimba pamoja na nyie. Amen.
Amen.
Mmecheza vizuri, mmeimba vizuri. Basi ningeomba katika wengi niwapongeze watoto wawili, lakini nitakuwa nimezipongeza kwaya zote zilizoimba eti. Nataka waje wale watoto Glory na yule mwingine aliyesimama hapa.
Epi, epi, epi.
Nataka niwabariki watoto hao, nitakuwa nimebariki kanisa zima na kwaya zote na huduma zote.
Amen.
Amen. Unajua nimesikia nikiwa nimekaa pale. Amen. Kuna wakati hatuangalii kila anachopewa. Amen. Lakini tunaangalia lile neno lililotamkiwa. Amen. Hebu shika hivi na kutamkia neno. Baba, katika jina la Yesu, huduma zilizo ndani ya kanisa na kwa watoto hawa ziende kimataifa katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu umenileta kwa sababu ya kusudi. Baba, ninakushukuru kwa sababu Nimeona karama na vipawa vikifanya kazi katika jina la Yesu. Nenda ukafanye huduma kimataifa. Amen.
Amen.
Ongeza makofi hata kama una wivu. Mtoto, chukua fedha hii. Baba, katika jina la Yesu, ninaliombea kanisa listawi, ninaombea kanisa lipande viwango. Baba, ninakushukuru kwa sababu uchumi wa nyumba yao ya watoto hawa na familia ya anakotoka mtoto huyu, Bwana Yesu, kabadilishe historia yao, pandisha viwango vya uchumi, wapandishe uchumi wao. Ninaomba Mungu, vita anavyovipitia Bwana uvinunue katika jina la Yesu. Vita vyao visiwe vyao, bali viwe vyako Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi niseme tu kwamba mtumishi wa Mungu, nina somo hapa. Naamini Bwana atakuhudumia siku ya leo. Amen. Lakini nilitaka nimshuhudie Mungu. Amen. Niseme tu kwamba kuna shuhuda nyingi ambazo Bwana ametenda, sio kwa mtu mwingine, kupitia mikono yangu ambayo Bwana ameniita katika huduma. Amen. Sasa ninataka nikushuhudie. Wiki nzima nilikuwa sina nafasi ya kushuhudia. Amen. Lakini nilikuwa ninahudumia katika neno na maombezi. Lakini niseme leo nishuhudie shuhuda kadha wa kadha, afu niende kwenye neno la Mungu. Tupo tayari?
Amen.
Niseme tu hakuna la kumshinda Mungu. Na hata leo natangaza kwenye hii madhabahu, hakuna la kumshinda Mungu. Nasema hakuna la kumshinda Mungu. Nasema hakuna la kumshinda Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikiwa pale Njombe nimekutana na watu wenye shida mbalimbali, lakini nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Juzi hapa karibia na kuja, alitokea dada mmoja aliyeenda hospitalini, wakampima kwenye tumbo lake, wakaona kuna uvimbe mkubwa sana. Wakamwambia kutokana na uvimbe hautakiwi kufanya kitu chochote, yaani kazi ngumu na hata kupata baraka ile, yani wazazi mnanielewa? Kupata ile baraka yani ya watoto imezuiliwa kwa sababu ya ule uvimbe ambao uko pale. Lakini ule uvimbe amesema amekaa nao ndani ya miaka 4 ukimtesa. Shida zilikuwa zake, tabu zilikuwa zake, shida, mateso yalikuwa ya kwake. Lakini alipofika mahali pale akakanyaga mahali pale. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nilikaa naye private kwanza ofisini, nikamwambia hakuna la kumshinda Mungu aliye hai. Hakuna la kumshinda huyu Mungu ninayemtumikia, maana yeye anaweza kukausha bahari pakawa nchi kavu. Nataka nikwambie leo Mungu atafanya kitu cha ajabu kwako, lakini uwe na imani, amini huu uvimbe unayeyuka katika jina la Yesu. Wakati nimekaa naye pale nikamwambia twende madhabahuni, kitendo cha kumwekea mkono nikaita jina la Yesu kwamba jina la Yesu linauweza kuliko maji ya upako, kuliko chumvi za upako. Ninakuita Yesu, fanya operation katika jina la Yesu, ondoa huu uvimbe katika jina la Yesu. Maneno machache nikamwambia mama, binti, uvimbe huu umeyeyuka katika jina la Yesu na utamuona Mungu kuanzia sasa. Akatoka, akawa siku ya kama ya mbeleni kidogo, akawa anaenda wapi? Hospitali. Alipofika hospitalini kupiga check up, uvimbe hauonekani. Yaani siku ya mbele kidogo alipoenda hospitalini kwenda kupiga check up kwenye tumbo, uvimbe hauonekani tena. Haleluya, haleluya. Kama mtu ananielewa, mchapie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Yule Mungu tunayemtumikia anaweza mambo yote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Aliyeweza kwa yule atakwako ataweza. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nikwambie kitu. Ukawa umetokea ushuhuda huu wakati naondoka. Baada ya hapo kilitokea kitu kingine cha ajabu sana. Kuna nesi mmoja ambaye amesomea unesi na ana elimu ya unesi.
Ni mwanangu pale saizi, siwetaweza kumtaja jina, lakini wewe pokea ushuhuda wake. Yule mama alikuwa ameolewa na mume wake wako vizuri kiuchumi, yani nikizungumza kiuchumi, mume wake ana wasifa mkubwa na yeye pia ana wasifa mkubwa, wana maisha kiufupi, amen. Lakini tatizo kubwa lilikuwa hakuna mimba, akipata mimba zinaporomoka, akipata mimba zinaporomoka, akipata mimba zinaporomoka. Sasa mimba zaidi ya tatu zimeporomoka zote. Mume imefika sehemu sasa hamuelewi, anasema mimi sikuelewi, mimi sifanyaji, sikuelewi. Mume imefika sehemu sasa ameanza kufanya vituko vya ajabu.